Ikiwa najielekeza moja kwa moja, kuna wazee wetu ambao wamefika kwenye maeneo ya tukio wakitaka kujua wakija kuwaunga vijana wao mkono, lakini haswa kuona jinsi gani vijana wao wanaendelea kuburudisha na kufanya mambo mazuri kwa utukufu wa jina la aliye Bwana na Mwokozi wetu, katika kuhakikisha kwamba kila jambo linaenda katika utaratibu ambao haujaweza kusahaulikwa. Hivyo tunawaona wazee, lakini moja kwa moja tu nianze hapa ili tujue, lakini pia tuwezeshwe katika kuelewa ni kipi hasa kinachowafanya wazee wetu wajisikie na wenyewe kuja kuhudhuria hili tukio hapa. Mzee, Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Tunashukuru sana maandalizi haya, lakini pia tunaamini mmeweza kuwasapoti kwa kiasi kikubwa sana hadi hili swala linakuja kufanikiwa siku ya leo.
Ndio, hiyo ni kweli.
Asante. Labda watu wanatamani kujua katika hili kanisa wewe ni nani na kwa nini uko hapa leo?
Sawa, katika kanisa hili ambalo linazindua leo, mimi ni mwalimu wa kanisa.
Asante.
Na ndio niko hapa kuangalia utaratibu na nguvu za watoto gisi wamefanya. Ndio napenda kuangalia nisikie gisi watoto waliimba na nione utaratibu ambao wenyewe ambao walifanya.
Tumezoea matukio mengi, ni baadhi ya wazee wachache sana wanaotaka kuwaunga vijana hao mkono hasa wanapofanya maandalizi kama haya. Ni nini hasa kilichokushawishi wewe kama wewe kuja kushuhudia kile ambacho watoto wanachokifanya?
Kwa kweli hapo ni sawa, lakini wengine wazee wengine kweli wanashindwa kufika, lakini mimi huwa nina shauku sana ya watoto hawa, nawapenda sana.
Ndio.
Na ndio maana napenda kila kongamano lao lote napasha nikuwe pale moja kwa moja, kwa sababu nawapenda sana.
Pamoja na mchango wa kuja kushuhudia kile watakachokifanya, humo ndani pia wanahitaji mchango wa pesa ili kufanya vizuri zaidi. Labda kwa mbali, japo kwamba sihusiki sana, lakini kwa mbali umewaandalia kiasi gani cha kuwasaidia ili kuwawezesha hatua nyingine waweze kufanya vitu vizuri zaidi?
Yaani kama mwalimu wa kanisa nina mfungo wangu, nina fungo langu ambalo ninalo ambalo ninatatia moja kwa moja, sina tatizo.
Jamani, kumbe watu wategemee mambo mazuri sana humo ukumbini, lakini watu waondoe shaka, kitu kitakachofanyika humo ni kitamu na bora zaidi. Na neno gani ambalo labda unaweza ukawaambia watu watakaokusikia na kukutazama, lakini pia hata waimbaji wako wakikusikia na kukutazama, neno gani la kuwatia moyo?
Mimi neno naweza kuambia kwa nani waimbaji wawe na moyo, wapende kwanza kazi ambayo wanafanya kwanza.
Okay.
Cha msingi wapende kwanza kazi ambayo wanafanya, ni kazi muhimu zaidi. Kwanza ni uinjilisti.
Okay.
Wapende kwanza uinjilisti, ni kitu muhimu sana zaidi. Ndio kitu kikubwa zaidi napenda kuambia tu moja kwa moja.
Ukifanya shughuli ambayo inatiwa baraka na wazee, kamwe huwezi kushindwa, utazidi kufanikiwa na shetani ataogopa na kuhisi aibu kila muda na kila siku iendayo kwa Mungu. Nilikuwa naye mchungaji hapa, lakini pande mwingine hapa tunao wazee wetu ambao pia na wenyewe wanaendelea kuonyesha mchango wao wa dhati katika hichi kinachokwenda kufanyika. Labda tu watu waweze kutambua ni nani, lakini anahusika na nini katika kanisa hili ambalo kwaya imetoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, na labda watu wanatamani kujua wewe ni nani na unahusika na nini katika hili kanisa.
Jambo kwanza.
Ya, jambo.
Katika hii kanisa mimi ya kwanza mimi ni mzee wa kanisa, mimi ndio mzee wa bababa. Kwa jina kwanza naitwa Mzee Munga Koke wa Nyasa.
Okay.
Na mimi ni mzee wa kanisa, mzee wa bababa. Cha pili mimi tena ni laike msaidizi.
Asante.
Na cha tatu mimi tena ni debloke wa bloke ya tatu, kwa sababu kwenye kanisa yetu tunakuwaka na mabloke au tunakuwaka ni walimu wa ile masali ya asubuhi.
Asante.
Kwa hiyo mimi ni debloke wa bloke wa tatu. Asante.
Okay, na labda tutake kujua hadi kufikia katika haya maandalizi uliyoandaa hapo awali hadi kufikia leo hii, umehusikaje wewe kama mzee wa kanisa?
Mimi nimeona kwanza ni vizuri sasa tunapaswa sasa, kwa sababu hii kazi watoto walitumika ni siku nyingi, karibuni kitu ya mwaka mzima.
Asante.
Kumbe kwa hiyo naiona sasa kwa leo ni vizuri sasa tufikie ukingoni sasa mwishoni wa kazi hii. Ni vizuri sana.
Ya, na unawatia neno gani katika haya wanayokwenda kuyafanya kwa siku ya leo, hasa ukijua kwamba Kuna misukosuko mingi wamepitia, changamoto nyingi wamezipitia, kwa namna moja au nyingine kuna uhaba wa kifedha. Labda haya mambo hadi wamekuja kukamilisha hii albamu, unahisi ni wapi ambako waliweza kupata haweni ya kuweza kupata kipato hicho kwa ajili ya kuweza kukamilisha hii shughuli?
Watoto walijifanya, maana yake kuanzia watoto na sisi pia tulipata kukaa pamoja ili kila mtu alijidai kwa namna yoyote na kupata hiyo sehemu ya hiyo pesa na kuanzisha kazi kama hii. Kila mtu alijitoa kwa hali na mali.
Okay.
Na mpaka sasa hivi tunataka kufika sasa ukingoni wa kazi yenyewe.
Basi
Naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu yote yalipatikana kwa sababu ya uwezo wa Mungu.
asante. Mimi nikukumbushe tu kwamba kinachoendelea kufanyika hapa ni kwa namna moja tu kwamba kuwatia moyo, lakini pia kuwaunga mkono vijana ambao wanaokwenda kumwabudu Mungu, lakini pia ambao wanaendelea kutangaza neno la Mungu kwa namna ya uinjilisti, ikiwa ni mojawapo kwamba tunao wazee wetu ambao ni muhimu sana katika kuwakuza vijana wetu. Lakini pia hapa upande mwingine niko na mzee wangu, labda ajitambulishe, lakini pia atueleze ni nani katika kanisa ili tuweze kumfahamu. Karibu mzee.
Ndio, kwa jina naitwa Mchungaji Yona Msonga.
Asante.
Mimi ndiye mchungaji wa kanisa na tuko pamoja kwa ajili ya kusukuma ili gurudumu la Kristo katika neno na katika nyimbo.
Asante. Okay. Asante.
Na hapa sote tunajumuika kwa ajili ya kuwaunga mkono vijana wetu ambao kabisa ni maaskari wa Yesu, wanajitahidi kuboresha kazi, wanajitahidi kumtumikia Mungu kupitia vipaji vyao vya uimbaji.
Okay. Okay.
Na ndio maana Mbembe alisema mtoto hawezi kujaa chungu kabla mzazi hajakuwepo kule chini.
Asante.
Na ndio maana tuko hapa tunawaunga watoto wetu mkono ili vipaji vyao hawezi kuvichochea na kuviinua. Na leo sio siku ya mwisho. Nafikiri hatua hii ni sasa safari ya tatu.
Okay.
Hii ni albamu ya tatu na tutaendelea.
Asante. Na labda tutamani kujua kwamba ikiwa ni albamu ya tatu, tumezoea kuna baadhi ya waimbaji ambao wana wazazi wao manyumbani, lakini katika matukio kama haya wazazi hawashiriki moja kwa moja. Mara nyingi hii hali hutokana na ukosefu wa fedha au nini hasa kinachokuwa kipo nje ya pazia?
Kwa kifupi ni kwamba walio wengi wazazi wapo. Walio wengi wa watoto ambao wanaimba wazazi wao wapo. Ila tu ni wale watoto ambao wanaishi kambini bila wazazi ndio hawakuweza kuwakilishwa na wazazi. Lakini wale ambao wana wazazi hapa wote wapo kwa ajili ya kuwaunga mkono.
Okay. Na labda katika hadi kufikia siku ya leo ya haya maandalizi, tunajua kwamba hichi kitu taarifa tulizonazo kimeandaliwa nchini Marekani na wamefanya vitu vizuri yani hadi watu watashangaa humo ndani. Nauli zilizohusika kuwasafirisha, lakini pia maandalizi ya maeneo ya kule, mlihusika ninyi kanisa au wazazi, au ilikuwa ni wao waimbaji wenyewe wamejitegemea na kuweza kufanikisha jambo lao?
Asante sana kwa swali hilo.
Okay.
Pamoja na kufanikisha zoezi hili, michango ya wazazi ilisaidia, michango ya waumini wa kanisa pia ilikuwepo na ikaimiza. Pamoja na hilo, sehemu kubwa ni mdhamini ambaye aliwezesha.
Okay.
Lakini pamoja na hilo, na wazazi na kanisa ilichangia kwa pamoja ili kusukuma ili gurudumu. Kwa upande wa wazazi walichangia jezi, walichangia chakula, walichangia na malazi.
Asante.
Kwa upande wa mdhamini alichangia usafiri na usalama wao pale walipokwenda.
Asante. Na pia kuna mtu ambaye tuna muda sana hatujamuona na wengi tulipata shamra shamra baada ya kuona kwenye mialiko ameandikwa atakuwepo, ambaye ni Christophe Chris Rosafi, lakini hadi mpaka sasa hajaonekana kwenye maeneo haya. Huu uhalisia uko vipi?
Hiyo ni kweli. Yeye angekuwepo pamoja na sisi katika kongamano hili, lakini amepata changamoto nyingi.
Okay.
Lakini pamoja na hilo amewakilisha mtu. Kuna mwakilishi wake yuko hapa, ni yeye ndo atamsimamia.
Asante sana mchungaji wangu.
Asante sana.
Jamani, hao ndo wazee ambao wanaendelea kuwasimamia vijana lakini pia kuwawezesha kufanya vizuri. Kaa karibu sana, ni kijana rafiki yupo Erasto, lakini pia upande mwingine yupo Big Fizo.